Kajala Frida Kajala Masanja ameweza kuyatoa ya moyoni, kutoa lile dukuduku lake kwa wale wote wambea na wadaku ambao hawatakii mema penzi lake, na kusema kwamba huenda ikawa Kajala amefuata pesa ama amefuata mtonyo ama kiki fulani hivi kwa Harmonize, na kusema kwamba yeye hajafuata pesa wala hajafuata kiki wala hajafuata kitu chochote kile, zaidi tu ni upendo ndio ambao ulimrudisha kwa Harmonize. Kwa hiyo wale wote ambao wako na vimdomo mdomo, wako na vimaneno maneno kuhusiana na wawili hao kurudiana na penzi lao kushika kasi, kuendelea kupendana day to day, kila siku, wameweza kupigwa stop na kuambiwa nia yenu haiwezi kufika pale ambapo wao wanafikiria. Kajala ameweza kutoa ya moyoni haya kwa kupiga madongo wale wote ambao ni mashabiki vichefuchefu kupitia Insta story yake, akiandika maneno hayo, na of course mpaka kwa mtu kuweza kuzungumza maneno hayo, maana yake ni kwamba issue imeweza kumchoma ama issue imeweza kumfanya ajisikie vibaya. So ameamua kuzungumza yale ya kuwa ya moyoni kutokana na issue ambazo zinakuwa zinaendelea mitandaoni huko, ama vile kwa kuweza yeye kuhusishwa kwamba anamtumia Harmonize kwa maslahi yake binafsi. So ameweza kuweka wazi hili na kuwakata mdomo ama kuwakata ngebe wale wote ambao wanahisi kuna jambo fulani ameweza kulifuata pale kwa Harmonize. So ameweza kuwaweka vizuri ama kuwaweka sawa kwamba haiko pale kwa sababu za kiuchumi, iko pale kwa sababu za kiupendo, na huba limetaradadi, huba linang'ara, huba linapepea kabisa. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, pia asante sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi. Shukrani za dhati pia ziende kwako wewe mdau ambaye tayari umesubscribe channel yetu, lakini kwa wewe ambaye bado, your time is now. Cha kufanya ni kubonyeza subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa karibu kabisa kwa kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Yao.